Chakula bado tu.
Naleta. Wewe una kelele. Wewe unapenda kulisha. Unapenda kulisha. Kitamu.
Eti kanajifanya kana huruma.
Kashamba.
Lete maji. Lete maji.
Kashamba.
Kina nani?
Tulia, acha kuuliza maswali.
Are you ready? Sikia wewe. Unajifanya una huruma sana, si ndio?
Kwani nimewakosea nini? Mnakuja tu mnasumbua kwenye nyumba za watu.
Eti kanamwambia mtoto aingie ndani.
Kashamba hapo.
Tukafanya nini hapa? Ibaki. Mna ungenge?
Hatufagilii. Shamba mtoto, achana naye.
Na wewe je?
Mtoto mdogo huyu, mtoto mshamba.
Anajua kuoga?
Wachane nako hapo katoto hapo.
Kama mna ungenge msemeni.
Kashamba hapo, achana naye.
Mboga iko hapa. Tuondoke. Tuondoke.
Nda.
Chukua simu hiyo.
We. Leta simu. Acha simu. We leta simu hiyo. We leta simu, acha ushamba, leta simu.
Simu yangu ya nini?
Oya, toa kitu hiyo, toa tu, toa toa
Leta simu.
Jamani,
toa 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 toa.
Leta
niachieni simu.
Toa. Kwanza cheza cheza cheza.
Leta simu hiyo.
Cheza.
Naombeni jamani simu yangu.
Oya, sikiliza basi.
Naombeni.
Oya, chimba basi. Cheza. Cheza basi, cheza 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 cheza,
Naombeni simu yangu.
Wewe tembea wewe.
acha kubishana bishana na wakubwa wewe.
Cha ushamba.
Watoto wa shamba shamba kama hawa ndo wanatulisha mjini hapa. Angalia kwa vitu vidogo kama hivi. Wanatulisha, wanatuvisha uongo mwanangu.
Mshamba huyo.
Chuma.
Kwa chuma.
Nataka kuleta longolongo. Wewe wanangu, hawa watoto wa shamba shamba ndo wanatufanya tunaishi mjini, tunakula.
Wewe.
Wamshua.
Oya, hiyo kuleni.
Tulia.
Tutapata simu. Kazi inaendelea.
Dada, kuna shida? Vipi dada, kuna nini?
Yaani hata simu.
Nini sasa, mbona unalia? Hebu nieleze, kwani shida nini?
Yaani hata simu.
Nyamaza kwanza, nieleze, kwani kuna shida gani?
Nimekutana na watu watatu wakaninyang'anya kila kitu. Nimetoka kule kibandani na kuna watu wameniibia, yaani hata sielewi.
Wapoje?
Kaka fulani hivi watatu wamevaa miwani mweusi mmoja, yani wako kule mimi hata sijui.
Wapo watatu?
Ndio.
Wamevaa nguo nyeusi.
Ndio.
Unajifanya una huruma sana, si ndio?
Kwani nimewakosea nini? Mnakuja tu mnasumbua kwa nyumba za watu.
Okay. Una ung'enge?
Hatufagilii.
Na wewe je?
Mtoto mdogo huyu, mtoto mshamba.
Shosti, bora hata nimekuona.
Niambie shoga yangu.
Mwenzako hapa nilipo, yani nimevurugwa. Yani sielewi.
Umevurugwa na nini?
Jana nimeenda huko kibandani kununua matunda shoga yangu, nakwambia.
Aha.
Ile narudi naelekea nyumbani, nikakutana na watu. Yaliyonikuta mwenzako.
Mbona unanitisha? Nini kimetokea shoga yangu? Maana unanitisha kweli kweli hapa sielewi.
Ni wamenipora matunda na hapa ninapokuambia hadi simu wameninyang'anya.
Ah. Kwa hiyo umeibiwa?
Ndio. Yaani sijui ni majambazi, sijui ni vibaka.
Mbona mazito? Pole.
Asante.
Kwa hiyo kimetokea nini? Yaani kimeendelea nini baada ya hapo?
Yaani hapa nilipo, yaani nimevurugwa, hata hii nguo sijaweza kubadilisha. Yaani hata kuoga kwenyewe unaona maji machungu.
Mungu wangu. Kumbe ndo maana jana jioni nimekupigia simu yako haipatikani. Kumbe amekuta naye hatujamaliza maongezi anakimbia. Sasa anakimbia nini?
Wasikiliza, acha kufa. Huu ufalme sio wako.
Mrembo.
Amenona. Umemchafua mshua. Salawis.
Unamchafua bosi.
Naomba nisamee, nisameheni.
Salawis.
Chukua vitu.
Abizi mwenyewe pochi. Lete pochi wewe.
Naomba nisamee.
Acha mkoba, acha ushamba.
Tulia mtoto mzuri.
Tona hii, tona.
Tulia mtoto mzuri.
Shazoea kucheza vibaya, mwisho wa siku mnaingia kwenye roki mbaya.
Tulia mtoto mzuri. Ana vitu vizuri vyote tunavihitaji.
Chapu chapu hapo mvua hapo cheze mtoto wa kike.
Shamba.
Karembo lakini.
Afu sema nini mshua?
Kuna nini kwenye pochi?
Angalia hivi babu huyu. Vipi mjomba, mbona una
Leta hiyo simu. Oya, mimi nani yako? Leta simu.
Mpe. Endelea na hii.
Mbona nichafua mimi?
Lete sayo.
Haya, sikia. Binti. Nenda.
Wasikiliza mwanangu, kasha kufa kufa. Cheza mama cheza.
Wewe tembea.
Tembea. Achana nako.
Shamba.
Oya.
Shamba.
Hii simu nabaki nayo. Nyinyi mtagawana venye kuishi.
Maini mimi nachukua dhahabu au sio?
Mandazi!
Mandazi.
Mambo dada.
Poa, shikamoo.
Marahaba. Mandazi shinga?
300.
Naomba mawili. So kwani unaniuzia maandazi ya jana?
Hapana dadangu, siwezi kuuza hivi vitu.
Ni ya leo leo?
Leo leo.
Haya.
Kwani biashara yangu haijawahi kulala.
Sawa, utaona.
Sasa hapa nitapitia 100 kesho.
Hamna shida, utapitia.
Nilikuwa nataka nikupendelee.
Mandazi!
Kwa hiyo umejifanya kutupita kama haujatuona. Na au sio?
Hapana, mimi sikuwa na mawazo ya kuangalia huko.
Kuwa na mawazo wakati upo kazini.
Basi samahani, maandazi ya moja 300.
Hebu kwanza pita hapa. Kuna nini huko?
Unasaidia nini wewe?
Sasa mbona unaondoka hela yangu hamjanipa?
Si unataka hela? Pita hapa. Changamuka wewe. Unataka? Maji.
Safi sana mwanangu. Umefanya kazi nzuri. Binti, unataka hela yako, si ndio?
Ndio, kwa sababu ukiangalia ni mali yangu.
Mali gani?
Kimya.
Wewe una mali wewe? Unazijua mali wewe? Weka hapa.
Bosi, huyu ameupata au
Weka hapa deni lake.
Hela yangu niondoke. Naombeni hela yangu niondoke.
Unataka hela, si ndio? Hela yako utapewa binti. Sio na wasiwasi. Unataka hela yako, si ndio? Unamwelewa mtoto?
kama mshamba?
Kwa ndo naenda kutupa mfuniko wangu.
Fuata mali yako. Ondoka. Pesa yako. Na uondoke usirudi hapa. Kama kashamba hivi.
Kashamba.
Chana nako bwana.
Baba umeua.
Kazi kazi mwanangu.
Devi. Devi. Nini mbona umekaa hivi? Sasa unashinda kusimama kwa sababu ya njaa. Njaa ndio umelegea hivyo. Sasa naenda wapi saa hizi? E Mungu, saidie. Tutajua huko huko na mimi nitapata chakula ale mdogo wangu.
Unaenda wapi dada?
Yule mdogo wangu hajakula toka jana. Nataka nikamtafutie chakula.
Kwa hiyo ndo mnajiandaa kwenda kuombaomba huko au kitu gani?
Yule mdogo wangu hajakula toka jana. Nataka nikamtafutie chakula.
Mungu wangu. Sikiliza nikwambie dada. Mimi sijajia hayo mambo yenu. Haya yanayoendelea hapa. Sijui njaa, sijui mdogo wangu nini, hizo sio shida zangu. Sikiza nikwambie, nilichofuata hapa kodi yangu. Usinipigie magoti dada. Naomba usinipigie magoti. Hii nyumba haijajengwa na baba yako wala mama yako. Yaani naomba tu uamke, usinitie laana mimi. Tafadhali.
Nakuahidi, baada ya siku mbili tu utakuletea hela yako. Naomba tuvumilie kwa sababu mjomba wetu kaondoka na sijui hata kama anarudi lini.
Aise. Kila nikija kudai kodi yangu, matatizo, shida. Hivi ni lini utaishiwa shida we dada? Ni lini? Hem, niambie.
Takupa. Naomba tu nivumilie kwa siku mbili hizi.
Kulalamika kwako mimi hainihusu. Yaani sio shida zangu kiujumla.
Naomba univumilie, nitakupa kodi yako. Nakuahidi. Nitakuletea hela yako.
Wewe dada wewe, na nakwambia utarudi hapa. Hapa utakuja tu. Aise, wewe utarudi hapa, unaitwa mtakuja. Kila kitu chako kwa muda. Aise, ukirudi na wewe, yaani maji utaita mma, nakwambia wewe dada.
Wewe dada vipi, mbona nigonga?
Samahani dadangu, samahani. Shikamoo. Marhaba. Yaani kwamba naomba nisaidie hata chai tu. Ndugu wangu tangia jana hajakula.
Mjini hapa kuomba. Pole shoga yangu, mjini pesa, hamna msaada.
Naomba tu nisaidie. Basi nikopee hata siku mbili hizi naweza nikakupa hela yako.
Yaani mimi nimeamka hapa asubuhi. Sijamwomba mtu hata shilingi 100. Yaani kutokea asubuhi umeamka umeokota hata 50 ya barabarani. At least hata ungesema dada nasaidia kuosha vyombo mpe mdogo wangu chai kwenye na usafi hapa. At least msaada bure. Wewe umeona wapi? Haya ndio yale mambo unakula chips za watu afu hujui kwa nini unakula. Mjini hapa. Unalipiwa hivi. Ghafla tu unaomba msaada. Mwenyewe unajua unanisaidia nani mjini hapa? Unajikurupua tu huko. Oh, msaada, msaada au kuweza. Shoga yangu mbona umezinywa mafuta?
Ah, shoga yangu hizo ni sambusa, haziweki mafuta.
Manda hizi. Okay. Nimesahau kumbe leo ni zamu ya sambusa.
Dadangu mshamba wapi mjini hapa?
Mambo mengi mjini hapa. Huyu mwingine anakuja kuambia naomba msaada. Huku mama nyumba ananivuruga.
Dada, asante.
Chechi yako kaka.
Basi baki nayo itakusaidia.
Haya, asante, Mungu akubariki.
Baadaye.
Ah, karibu tena.
Ah, asante. Wewe sister. Wewe sister. Nakuita masaa yote hata usikii.
Kakangu, hapa nilipo na matatizo sana. Nimevurugwa sana. Babangu tangia jana hajakula chakula.
Sawa, natambua kwamba umevurugwa, lakini jaribu kuwa happy kwa sababu sehemu unayotembea ni ya barabara. Umeona? Na hebu niambie, nimekuona hapo hotelini unaomba sijui chai, sijui kitu gani? Una shida gani?
Nilikuwa na shida tu mdogo wangu mradi aweze kula chakula kwa sababu tangia jana mdogo wangu hajakula. Mimi sina chochote. Hata hela sina kumpa mdogo wangu aweze kula. Na hapa alipo ana njaa sana. Yaani hapa hata sielewi, sina hata hela.
Sawa. Lakini hivi mnaishi peke yenu?
Nilikuwa naishi na mjomba wangu, lakini sijui ameondoka tu ile siku nyumbani amekuja. Umeona? 3 jumlisha 1 ngapi? 4. Unaandika 0 kushika 1. Aya. Kumbe unajua. Hebu fanya. Fanya hapo tu. Fanya vizuri hizo zote, maana siona kile unachokifanya huko shule. Ufanye vizuri sasa. Mjomba, unaenda wapi? Saizi usiku hata hatujakula, hatujui kama tunakula nini, unaondoka.
Sasa mimi nifanyeje? Shavuruga bwana.
Dada, mimi njaa inaniuma. Nyamaza, utakula. Twende ndani. Na akaondoka, sijui hata alipoelekea wapi. Pa.
Basi sawa. Poleni. Ila mimi sina msaada, lakini msaada wangu kidogo. Sasa basi shika basi. Chukua itawasaidia.
Mbona umenipa hela kubwa hivi?
Ndio maana nikasema sina msaada, ila na pesa kidogo itawasaidia. Sawa. Shika. Usinishukuru, sawa? Usinishukuru. Sawa.
Hii kwangu ni nyingi sana.
Basi sawa, kwa kuwa ni nyingi kwako, wewe katumia. Baadaye.
Asante.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Safi sana.
Hiyo vipi? Balia.
Sasa sikilizeni. Natakiwa kupigana na mimi. Natakiwa mnionyeshe kazi. Fight! Come on.
Hivi ni mara ya pili sasa. Na kitu tukikutana upo kwenye matatizo. Kila siku wewe. Hivi ni watu gani wale? Eh? Hivi unataka kuniambia kwamba wale ni wakina nani?
Kakangu, kwanza asante sana kwa maana yote mwenyewe sijui. Ni watu ambao wanafuatilia sana maisha yangu. Mambo mengi sana wamesababisha matukio ya ajabu wananifanyia. Mara wakiniona wanipige, nikifanya biashara wananyang'anya mtaji. Kwa hiyo ni watu ambao wanafuatilia sana maisha yangu.
Hivi wanataka kuniambia kwamba yani watu wanakuja, wanafika, wanamwaga biashara, sijui wanafanya nini hivi hivi tu pasipokuwa na tatizo lolote, kwamba huwafahamu. Ukiangalia watu wenyewe wanatisha, si majambazi, si vibaka. Hapana kikweli.
Swali ambalo unajiuliza wewe na ndio mimi nayejiuliza. Sijui hata makosa yangu yako wapi. Sielewi nifanye nini au nimefanya nini kwao, na nauliza maswali sipati.
I see. Okay, sawa. Una simu?
Simu ninaye, lakini ya rafiki yangu amenipa tu nitumie.
Hiyo simu naomba namba yako ya simu. Naomba namba yako. Sawa. Kuwa na simu kuanzia hivi sasa. Sawa. Nitakutafuta.
Nilipo na matatizo sana. Nimevurugwa sana. Wangu tangia jana hajakula chakula.
Sawa, natambua kwamba umevurugwa, lakini jaribu kuwa happy kwa sababu sehemu unayotembea ni ya barabara. Umeona? Na hebu niambie, nimekuona hapo hotelini unaomba sijui chai, sijui kitu gani? Una shida gani?
Nilikuwa na shida tu mdogo wangu mradi aweze kula chakula, kwa sababu tangia jana mdogo wangu hajakula. Mimi sina chochote.
Kama nilivyokuambia mwanangu, itakuwa yani itakuwa kazi yani unajua muda wa kazi.
Mega.
Ehe, njoo. Kwa nini nilikwambia naitwa Nyota?
Vipi?
Huyu hapa.
Ndio huyu nyota.
Mtoto namtaka muda mrefu unanisumbua. Kwa unakuwa hivi?
Hebu niacheni.
Wewe ushakuwa mtu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Ah, meneja tulia.
Subiri kwanza.
Mimi namaliza hapa hapa.
Subiri. Ndio huyu ulikuwa unanielekeza kipindi kile?
Mambo vipi? Eh, ndio huyu mwanangu meneja.
Sasa mimi ananihusu nini hayo mambo yenu?
Ndio nyota. Ndio ule.
Hebu njoo mtoto mdogo alafu unafaa kwa matumizi.
Sikia basi. Sikia, hebu.
Kila siku mwanangu unasumbua.
Hebu sikiliza kwanza, subiri kwanza, sawa.
Eh.
Usitumie nguvu. Sawa kwanza.
Nilikuwa nakwambia namtuma mdogo wangu akutumie.
Sasa wewe mimi wewe kwa nini kwanza blaza nakuelekeza wewe?
Sasa lazima kuwa kwenye mahusiano.
Hebu tulia wewe, ushakuwa mtu mzima, mbona unakuwa hivyo?
Tulia basi kwanza, tulia kwanza. Mbona unaogopa?
Nishakwambia nakutaka muda mrefu.
Sasa sikiliza. Kwanza subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi namaliza hapa hapa. Wewe ushakuwa mtu mzima.
Wewe kwa nini ngoja, kwa nini unamzingua blaza?
Wewe ushakuwa mtu mzima, nakutaka muda mrefu wewe mtoto.
Sasa kuna sasa ni
Hebu sikiliza, subiri, ngoja niangalie watu, ngoja niangalie watu, ngoja niangalie watu, ngoja niangalie watu.
Tulia wewe, utaomba maji, utaomba maji. Mimi naua hapa meneja.
Shughuli yako. Taka mtaji wako. Meneja, hebu angalia wale. Tulia. Tulia. Meneja.
Devi. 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 Ah! Ima. Devi yuko wapi?
Walikuja wakaka watatu wakamchukua wakaondoka naye.
Nini? Wamemchukua?
Ndio.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hii kilichofanya ni kisasi na tutatafutana. Sawa mwanangu?
Saizi usiku hata hatujakula, hatujui kama tunakula nini, unaondoka.
Sasa mimi nifanyeje? Shavuruga bwana.
We dada vipi? Mbona kama uko sawa? Afu nakumbuka ndio wewe ulinigonga.
Ni kweli siko sawa.
Huelewi nini? Una matatizo gani?
Mdogo wangu.
Kafanya nini mdogo wako? Subiri usilie kwanza. Kafanya nini? Nyamaza kwanza. Yaani usilie. Kafanya nini? Tell me, niambie.
Mdogo wangu toka jana hayupo nyumbani na sijui hata alipo.
Mungu wangu, usijali, subiri, utampata.
No.
Utampata, usilie, subiri. Serikali sipo. Oh, usilie, utamuona. Do, jamani. Usilie, hebu be free kwanza. Subiri. So utamuona. Hajafa hajafanya nini ila yupo. Utamuona, serikali sipo.
Dadangu, naomba niache tu kwanza, nitakutafuta. Ngoja kwanza nikamwangalia mdogo wangu.
Pole.
Mungu nisaidie.
Oya. Yenyewe mali yetu yenyewe hii haina kulengeshwa, chukua mali yetu. Chukua mazingira yetu.
Mungu wangu, huyu dada amepatwa na matatizo gani? Mungu wangu, si amsaidie tu. Kupotelewa na mdogo sio kitu rahisi. Mungu wangu, najikuta sielewi. Ingekuwa ni mimi nitokee hivi ningefanya nini? Imetokea tu kumwonea dada yule huruma jamani. Oh my God.